Lipo shirika ambalo linatajwa ya kwamba ni katika mashirika ambayo yaliyoanzishwa kipindi cha karne ya 21, shirika ambalo inatajwa ya kwamba ni shirika lenye nguvu na ambalo lenye kutoa misaada kwa wanadamu ambao waliopata maafa katika mambo kadhalika au katika mambo ambayo mbalimbali. Shirika hilo ambalo inatajwa katika mashirika ambayo yalikuwa endelezi na yenye kudumu, ambayo mataifa makubwa yamewekeza nguvu katika shirika hilo. Shirika hilo ambalo lipo katika nchi za Amerika, ambalo muungano wake umeunganika mpaka katika mataifa ya Europa. Shirika lenye nguvu kabisa. Shirika hilo inatajwa ya kwamba ni katika mashirika yaliyoanzishwa pale ambapo vilipoanza kumalizia vita vya pili vya dunia mwaka 1945. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1946. Shirika hilo lilipewa jina United Nations International Children Emergency Fund. Huo ni mfuko wa kimataifa wa watoto, ni shirika la Umoja wa Mataifa kwa shabaha ya kuwasaidia watoto wa Europe ambao waliokutwa na maafa katika vita vya kwanza vya dunia na katika vita ambavyo vya pili vya dunia mwaka 1939 na vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilianza mwaka 1914, ambapo vuguvugu lake lilianzishwa na nchi ya uko Ujerumani kwa msukumo wa Adolf Hitler ambaye alikuwa ni mtawala wa nchi hiyo. Vita hivyo ambavyo vilipelekea uchumi wa dunia kurarurika na kukosa mwelekeo, ambapo pale ilipokuwa dunia imetopea katika utopezi wa kivita. Shirika hilo inatajwa ya kwamba ni United Nation, ni katika mashirika ambayo yalikuwa na nguvu kabisa, shirika ambalo lenye kutoa misaada katika nchi zilizokuwa zimepata maafa yaliyo makubwa, na msukumo wake pia unaashirisha kusajihisha masajihisho na kuwapa watu nasaha ya kwamba jinsi ya kuwapa haki zao watoto kwenye mfumo ambao uliokuwa yakinifu. Shirika hilo ambalo ni elekezi katika mfumo mzima wa haki kuu za mwanadamu duniani. Endapo itatokea maafa katika taifa ama nchi iliyo fulani, basi huwa wao hujitokeza mbele na kutoa solution. Hapo utapata mashiko ya kwamba itakuwa kuna problem and solution katika mfumo mzima wa United Nation Children Fund Professional. Hapo utapata mashiko ya kwamba shirika hilo linatoa mfumo elekezi juu ya haki kuu za mwanadamu. Basi yatapotokea maafa, shirika hilo huchukua mfumo ambao uliokuwa wa usaidizi katika taifa lile na kutoa mchango ulio mkubwa, na mafanikio huonekana pale ambapo shirika hilo limetoa mchango ulio mkubwa. Inataja ya kwamba shirika hilo ni katika mashirika ambayo yalikuwa na nguvu na kuendesha mfumo mzima ambao uliokuwa na nguvu kwa mwanadamu.